Hiyo katia surgery yule.
Hujamshtukia bro?
Mimi sijaona.
Wallahi. Wallahi, hujakutana na Lulu?
Na muda mrefu sijakuta.
Ah, mwanangu kajaza kama maboksi hivi. Ukimuona kama tumbili fulani ambaye kavishwa kanga afu nyuma imejazwa vitu. Lulu Diva, Belinda Mwakijambile hajui kuimba.
Lulu Diva featuring Mabantu.
Wao na Mabantu kimpango wao, lakini Mabantu nakubali wanachokifanya, lakini demu hajui kuimba.
Anajua.
So kama amebebwa, amebebwa na wana. Hata hizo ngoma nyingine anafanya, si ana collab kibao. Msikie yeye anaimba nini? Ushuzi ushuzi tu. Anataka kuwa kama Kim Kardashian. Sasa unatakaje kuwa kama Kim Kardashian wakati wewe ni Belinda Mwakijambile? Wewe unajua jina lake halisi ni nani? Jina lake la kuzaliwa.
Si anaitwa Lulu.
Wewe unajua Lulu Diva jina lake halisi ni Lulu?
Anaitwa Lulu.
I say. You see me? Naitwa Hemed Suleiman. I'm proud of my name. Kokote utakapopita Hemedi inatangulia kwanza. Ndio maana hata Hemedi ni Hemedi PhD, lakini kuna Hemedi. Lulu jina lake halisi la pasipoti anaitwa Belinda Mwakijambile.
Bana, najua we ni shabiki mzuri sana wa Hemed PhD na unamfuatilia vizuri sana kwenye interviews, kwenye movies na ngoma zake. Lakini pia najua utakuwa ni shabiki mzuri sana wa interviews zake ambazo pia mara nyingi zina trend kwenye social networks, Instagram na vitu kama hivyo. Hivi siku moja ulisha kujaribu kupiga zile AKA zake? Mzipige hapo tuone. Inakuwaje?
Bwana ududu baba.
Kama kaa.
Mungu mwema sana.
Bana, zile AKA mimi nashindwa kuzitamka ni, lakini pia juzi kati tumeongeza AKA nyingine mzee wangu.
Si unajua mzee, kila kukicha tunashukuru Mungu kwamba jina letu linatanuka, au sio bwana? Na hatulazimishagi, ila ni mapenzi tu yanakuta tu jina lenyewe linafanyaje, lina flow, kwa sababu hata ili jina jipya wakati linakuja siku hata nimelipangilia mimi, nimelala nimeamka nikashangaa, oya baba bwana Albasar vipi bwana? Ah, akasema Baltasar tena.
Kumbe ni washikaji walikuwa wanakuita, sio kama wamejua.
Yani mimi actually niliamka nimekutana na message kibao, watu wananiita hilo jina nikiwa sijui nini kinaendelea. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo soma message tu wa kwanza, oya Baltasar inakuwaje? Oya we mzee. Oya we mzee. Bwana message kibao watu wananiita hilo jina, lakini nafikiri ni kwa sababu watu wameshazoea Hemedi anapenda kutembea na trend ya majina, na watu wanaweza kadhani like jamaa anajaribu kutembea na flow ya kiki zinavyoendelea. No, mimi napenda tu jina langu liwe linafurahisha watu wanapolisikia, na nashukuru Mungu, sidhani kama kuna mtu Bongo ambaye ana AKA yake ni hit kuliko ya kwangu, kwa sababu jina langu kwanza refu kama mkojo.
Aga.
Umeelewa? Aga. So my name speak for itself. It's fun, ni nicknames na zinapendwa na mashabiki. Nafikiri ndio jina pekee Bongo ambalo limepigwa sana challenge huko ma TikTok wapi. So I'm blessed. Kwangu mimi it's a blessing. So sasa hivi tuna jina jipya limeongezeka pale mbele.
Okay, tumetoka kwenye bidi tumekuja kwa bata.
Kutoka kwenye Papi Mananasi, Papi P Diddy. Sasa hivi naitwa Papi Balsarito Ebangito Aga.
No, no sana.
Yeah, so na lilinifanya nikaliongeza kwa sababu nimeamka nimekutana na message za watu wengi sana wananiita hilo jina. So I was like okay, so came to the story. Nikasema fresh. Yeah, kuna watu wengine wanaweza wakasema kwa nini unachukua jina la mtu labda mwenye sifa mbaya au vipi?
Na mimi ndo nilikuwa naelekea huko.
Mimi kwangu it's all about, haijalishi huyu ana sifa mbaya ana sifa nzuri, but they ile character ndo mimi napenda kupita nayo. Sijui umenielewa? Mfano kama Mwamposa ni mtu wa Mungu, umenielewa? Hamza unajua shughuli yake alichokifanya, mimi ile jina la Hamza nikalibeba. So unajua Hamza alikinukisha.
Alikinukisha.
Kuna mjomba humo ndani anaitwa Kapumbu, Kapumbu aliwafunga utopolo. So unajua mimi na utopolo hatuelewani. So mimi ni Simba nguvu moja. So Kapumbu alivyoadhibu nikaichukua ile Kapumbu. Ndio unasikia ai Kapumbu, Ole Sabaya Hamza, Mwamposa Kapumbu, ai Kardashian. Umenielewa?
So Kapumbu nayo ilitokana na hivyo. So ni majina tunayatengeneza kutokana na the way matukio yanaenda duniani ya.
Sawa, Hemedi, najua unasikiliza vizuri sana ngoma za mziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi.
Yeah.
Umebreak kidogo, lakini pia kuna tuzungumzie upande wa dada. Wanafanya vizuri, tunaona Zuchu ameachia ngoma yake inafanya vizuri sana. Maua Sama naye ameachia ngoma. Tumeangalia dada yetu Nandy anafanya vizuri, lakini pia tunaangalia mtu kama Lulu Diva naye anafanya vizuri, anaigiza, lakini pia anafanya mziki. Na juzi kati tumeona pia ameachia ngoma yake mpya. Unazungumziaje kwa upande wa kina list ya kina dada ambao wanafanya vizuri?
Mimi nafikiri wadada wanafanya vizuri na wanaleta challenge kwenye game. Nasikizaga kazi zao. Yeah, wanafanya poa sana, lakini katika majina uliyoyataja hapo sidhani kama kuna mtu alikuwa anastahili kuwepo hapo.
Unamaanisha nini?
Yaani umetaja majina ya wadada ambao wametoa ngoma zinafanya vizuri na nini. Kuna mmoja sidhani kama ana hadhi ya kumtaja kwenye hiyo list ukilinganisha na wengine.
Nani Maua Sama au?
Hapana, sina shida na Maua, she's good.
Nani?
Simuelewi tu Lulu Diva mimi.
Eh?
Simuelewi hiyo manzi.
Umulegi vipi?
Yaani honestly speaking, unataka niwe mwazi? Unataka niwe mwazi? Yaani unataka niwe mwazi? Hajui kuimba. Like mimi sioni anachokifanya. Yeah. Simple.
Hajui kuimba Lulu Diva wewe?
Sijui wewe umesema ametoa ngoma, mimi ngoma sijaisikia.
Lulu Diva na ngoma yake mpya ameachia juzi kati.
Sawa, sikatai, si watu kibao wanaachia ngoma. Sijaisikia na siwezi kusikiza kwa sababu najua hakuna ambacho nitasikia kitanisisimua. Unajua, sikiza talent, sio mtu anapiga makelele, umenielewa? I don't see a talent in her, sioni talent in her. Kama tunataka to speak ukweli ili watu wajue tunaongea ukweli bila kubebana bebana, unajua, then ukweli utasimama tu kwamba Lulu Diva hajui kuimba. Mimi namuona tu ni mdada ambaye tu alikuwa mzuri tu, lakini ndo kama anarukaruka tu, anapiga Roger, are you serious?
Ah, we bwana Hemedi bwana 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 bwana. Ai, mwache bwana.
Are you serious? Simchukii. No, kwa nini mchukie?
Unamchukia wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwanza huo wimbo kaimba na nani?
Ameimba na mabantu. Ah, Hemedi bwana oh.
Labda kama mabantu wamembeba. So ukute wamemwandikia. No, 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 I don't.
Eh?
Serious. Weka chuki pembeni. Huyo manzi hawezi kuwa level sawa na mademu ambao umewataja hapa. Sioni anachokifanya kwenye mziki. Sawa, anaigiza. Hizi connection tulipaswa tuwape watu kweli wana talent hizi nafasi waweze kufanya vitu vikubwa, lakini instead tunawapa watu ambao hawajui kuimba. Yule kuna ngoma alitoa anasema kati ya nini ya ex na ndazi, akasema wanachagua ndazi.
Nanda eh.
Unajua msanii wa kwanza, cha kwanza ni writing capacity yako. Unachokifikiria na unachokiwaza ndicho unachokiwasilisha katika peni. Kwa maana yake kwanza amefeli kwanza kwenye uandishi kwa sababu ana uandishi wa kijinga.
Au ndo ex.
Ngoja mpaka amekuwa ex, maana yake alikuwa na mazuri yake.
Au wali
So ina maana hana zuri hata moja alilofanya. Yaani mpaka umeona andazi lina thamani kuliko yeye. Sasa wewe, are you stupid?
Au ndo ex.
No, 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 siwezi kuwa ex wake. Mimi sijawahi kujihusisha nayo dada.
Au hajaingia kwenye list ya wale watu 400.
Wale
Bwana Baltazar.
utaniua Roger. Hapana, sikubali, najua sikubali tu anachokifanya.
Hakuingia kwenye list.
Sikubali, hajui.
Unajua Hemedi, Lulu Diva kaanza kuhaso muda mrefu.
Haso zake, haso ni za kwake.
Unasema hajui kuimba kweli?
Haso ni za kwake. Kipaji kutokuwa nacho, hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu hajaamua kumbariki. Lulu Diva hajui kuimba. Mwanzo, na pia sorry to say this, mwanzo nilikuwa namuona ni demu mkali sana na the way alivyokuwa, nilikuwa na much respect kwake, especially alivyokuwa to the way natural mwenyewe yupo sawa, hajui kuimba lakini anapambana, si unajua yani natural kwa maana kwamba alikuwa na uzuri wake asilia, alikuwa yeye.
Natural, hebu tukazie kwenye natural kidogo.
Lakini si umeona sasa hivi katengeneza shape nini. Sasa mimi naona kama doli tu linacheza tena. Sasa hivi ndo naliona doli kabisa. Unakumbuka wakati kwa wadogo kulikuwa kuna yale madoli yanapitishwa mtaani kama wanayachezesha indemoni, anakuwa yamevimba nyuma hivi, anakuwa kama yana inye. Sasa ndo namuona yule demu amekuwa kama hivyo. Unajua hii shida yote inakuja wa mademu wanaharibiwa sana na umagharibi. Manzi Anataka kuwa kama Kim Kardashian. Sasa unatakaje kuwa kama Kim Kardashian wakati wewe ni Belinda Mwakijambile? Wewe unajua jina lake halisi ni nani? Jina lake la kuzaliwa.
Si anaitwa Lulu.
Wewe unajua Lulu Diva jina lake halisi ni Lulu?
Anaitwa Lulu.
I say. You see me? Naitwa Hemed Suleiman. I'm proud of my name. Kokote utakapopita Hemedi inatangulia kwanza. Ndio maana hata Hemedi ni Hemedi PhD, lakini kuna Hemedi. Lulu jina lake halisi la pasipoti anaitwa Belinda Mwakijambile. Kitu ambacho hawezi kukisema kwenye media, na siongei kwa chuki. I think I just don't like mtu fake, unajua eh? Yaani kwamba wewe ni mwanamke mzuri, umebarikiwa na Mungu, umeumbwa hivi. Wewe nani mpaka ukamkosoe Mungu uende ukajibadilisha? Maanake wewe huna shukrani.
Kwa hiyo katia surgery yule.
Hujamshtukia bro?
Mimi sijaona.
Wallahi. Wallahi, hujakutana na Lulu?
Na muda mrefu sijakuta.
Ah, mwanangu kajaza kama maboksi hivi. Ukimuona kama tumbili fulani ambaye kavishwa kanga afu nyuma imejazwa vitu. I'm sorry, I'm sorry. It's not personal. Lakini wadada wajifunze ku appreciate vile ambavyo wameumbwa. Afu kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mamaradhi, kuna manini. Unautafuta udiva. Yeye mwenyewe anajiita diva, but hana sifa za kuwa diva. Diva sifa yake ya kwanza ni confidence, ndio? Confidence anayo? Hana. Angekuwa na confidence manake ange embrace ule udiva ambao Mwenyezi Mungu amembariki nao. Ange embrace that saying kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki hivi, huu ndo uzuri wangu. Lakini mtu kajiona atoshi, kaenda kajijaza. Sasa umejijaza basi jijaze vizuri, sio unakaa kaa tu wewe Belinda Mwakijambile. Huwezi kuwa Kim Kardashian, huwezi kuimba, hujui kuigiza. Afu unajua, and this is what kills me, kwamba kuna mamanzi wanajua, wanaweza. Yaani unajua kabisa hii ni talanta na nafasi hazipewi. Wanaenda kupewa watu ambao hawajui nini wanachokifanya. So to me, sio tu muziki, hata huko kwenye kuigiza ni kama mtu ambaye tu amebebwa kwa sababu labda amepata connection ya watu. Lakini katika talanta zote umezitaja, Lulu Diva hajui. Sio kuigiza, sio kuimba.
Ex Nandazi.
Sasa si utoto huo? Si ushoga huo rafiki yangu? Ex na ndazi vipi? Wewe fananishe thamani yangu mimi na ndazi. Alafu sije ukaona labda mimi naongea chuki kwa sababu labda wewe demu nina maisha naye. Ah, sina maisha naye yote. Kwanza mimi siwezi kuishi sehemu kama ile bro.
Kwenye list hajaingia.
Hawezi.
Watu 400.
Hana ubavu. Mimi huwa na mademu ambao nimeshawekaga pembeni zamani. Alafu hawa haijalishi uwe mkali, haijalishi uwe mbovu, haijalishi uwe na heshima kiasi gani kwenye jamii. Kuna listi ya mamanzi ambao nilishaiweka kabisa kushoto, iko kwenye blacklist kwamba hata iweje huyu simgusi. Sasa yeye alikuwemo humo. Umenielewa? Yaani kwamba alikuwa tu na heshima lakini alikuwemo humo. Lakini kwa sasa hivi
Hayupo kwenye list
hawezi kuwepo kwenye list.
ya watu 400.
Sio tu ya watu 400. Hawezi kuwa kwenye listi at least hata watu ambao naweza nikawafikiria. I can't consider her. She's nobody.
Mtu anaweza kaona interview akasema hivi wasanii wa Bongo Flava wana shida gani na Lulu Diva? Bana tulifanya interview Lava Lava na yeye
Kumbe mimi sio mimi peke yangu. Lava Lava naye alimlalamikia. Alisema ana matatizo gani?
Lava Lava anasema alipita pita kidogo WCB.
Alimweka. Namsikitikia sana ndugu yangu. Labda kama aliweka wakati ule kabla hajatia makopo yale. Okay, akitembea na uhakika utasikia ndani kuna pala pala. What for bro? Wakati watoto kibao natural nyama nyingi, unaigusa sasa hii nyama.
Bana papi bana
Umeelewa? Lazima ujue kutofautisha roja nyama na plastiki. Mi sio rasta bwana. Mi nakula nyama. So nipe nyama yenyewe. Lakini talanta wise sijui kwa nini hata umemmention your mans.
Si anajua
No. Wewe labda una nyimbo, hebu imba kidogo nyimbo yake hata moja. Usiimbe andazi lakini. Imba nyingine.
kwani yeye amefanya mabantu mpya
Unaijua nyingine? Unaijua inaitwa inaimbaje? Si umesema kali.
kali Sasa miso.
Imba. Huwezi kuimba nyimbo ya mtu ambaye hajui kuimba. Hajui kuimba.
Anajua papi.
Kwa wajinga labda, sio kwangu.
Hemedi anajua.
Hajui. Kwangu hajui kuimba.
Anajua.
Sawa, fine.
Watu asinge unafanya show sasa kama ajui.
Basi usingekuja kuniuliza maswali kama haya kipumbavu kama wewe unaona kwako mimi nishasema hajui. Usiniulize swali la mtu anajua kati hajui. Lulu Diva, Belinda Mwakijambile hajui kuimba.
Lulu Diva featuring Mabantu.
Wao na Mabantu kimpango wao, lakini Mabantu nakubali wanachokifanya.
Anajua.
Lakini demu hajui kuimba. So kama amebebwa, amebebwa na wana. Hata hizo ngoma nyingine anafanya, si ana collab kibao. Msikie yeye anaimba nini? Ushuzi ushuzi tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.